Ni siku nyingine tena ndugu mtazamaji ambao unakuwa unatufuatia katika hivi vipindi vya lesoni juma hili. Ni vipindi ambavyo tunakuwa na mada mbalimbali ambazo tutakuwa tunajifunza, hasa tukiangalia maandiko matakatifu. Lengo la kuwa na kipindi hiki ni kujifunza Biblia na Biblia pekee. Utakumbuka kwamba jana tulikuwa na mada inayosema umizimu wafichuliwa, ikiwa ndiyo mada iliyobeba mada zote ambazo tutazijadili wiki hii, lakini leo tutaangalia matokeo ya kutisha ya umizimu. Jana tulipata pia tafasiri nzuri ya umizimu, tukaangalia mambo kadha wa kadha ambayo shetani anayatumia ambayo kawaaminisha watu mpaka leo hii wanaamini katika mizimu. Kwa hiyo na leo ni siku nyingine ambapo tunaenda kuangalia matokeo ya kutisha ya umizimu. Ndani yake tutaenda kuangalia hiyo nafsi isiyokufa ambapo watu wanapokuwa wakiongea jinsi ya nafsi isiyokufa. Hebu tupate kuomba tunapoenda kuiangalia maandiko matakatifu. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa kiongozi wetu. Wana na binti zako kwa pamoja tunaenda kujadili na kujifunza Biblia kuhusiana na mada ambazo zinakuwa zikiletwa kwetu kila siku. Mbariki mtazamaji na anatufuatia katika vipindi hivi, awe anapokuwa sehemu ya kipindi hiki kizuri, mbariki na kumfunulia yale mambo magumu ambayo yamekuwa yakimtisha na kumsumbua. Kwa tuomba ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.
Amen. Utagundua kwamba umizimu ni ajenda kubwa sana ambayo wengi leo wanapambana nayo kuiona kama ni kitu, ni sehemu ya maisha yao. Lakini sasa Biblia leo inataka kutenga umizimu katika maisha ya mtu ili mtu aweze kuwa huru, asiwaze mambo ya umizimu. Matokeo ya kutisha ya umizimu. Kuna moja ya fungu hapa katika ambao ni hii ni Ayubu 7:9, anasema kama wingu linapotea na kuondoka, vivyo hivyo mtu ashukaye kaburini harudi. Kwa hiyo hayo ni mafungu machache hapo, na mafungu mengine ambayo natamani tungeweza kupitia pia.
Nisome
Tupitishe katika Ayubu 9:5, tupitishe pia na katika Isaya, kisha tuanze mjadala wetu hapo.
Mhubiri 9:5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Hiyo ni Mhubiri 9 fungu la 5. Unakuja kwenye Isaya 20 18 na 19. Inasema Isaya 20
Ni Isaya 8 fungu la 19 na 20.
na okay, Isaya 8.
Naona ulienda mbali sana, ila ni Isaya 8 fungu la 19 na 20.
Sawa. Inasema, na wakati watakapotuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Biblia inajaribu kutengeneza picha nzuri ya kuonyesha hakuna mahusiano yoyote kati ya mtu aliyekufa na mtu aliyo hai. Na ukiangalia vizuri utaona pia nakwambia, unajua kuna mtu anakuambia eti naenda kumuuliza babu yangu katika kaburi la babu yangu, au naenda kuomba msamaha. Unakuta kijana huku mjini ameshindwa kufanikiwa, biashara haziendi, anasema naamua kwenda kijijini kumuuliza baba yangu kama nimewahi kumkosea, naenda kwenye kaburi. Kwa mwandishi anajaribu katika Biblia kuonyesha kwamba hakuna mahusiano, kwa sababu wafu hawajui neno lolote. Je, tutaenda kuuliza habari? Yani wewe ni mzima unaenda kuuliza habari ya mambo yako kwa mtu aliyekufa. Kwa hiyo unaona shetani jinsi gani ambavyo anatupeleka katika ugonjwa mbaya sana. Nikaribishe timu yangu ambayo niliko nayo siku ya leo, na nashukuru Mungu ni timu ile ile ambayo nimekuwa nayo siku ya jana. Tunaenda kukupitisha katika somo hili, matokeo ya kutisha ya umizimu. Karibu.
Asante.
Natamani leo nianze na Githuka, alafu ndo uje wewe.
No. Sawa.
Au unaonaje?
Sawa.
Okay, mwenyekiti, tunapoangalia somo hili la umizimu, matokeo ya kutisha umizimu, kitu ambacho nakizingatia sana katika somo hili ni kwamba Kwanza tuangalie neno ya matokeo ya kutisha ya umizimu. Hata tukija tu kwenye hali ya kawaida. Hivi unajua watu wanaingia hasara kubwa sana wanapoenda kwa waganga. Yaani napiga mahesabu, kuna mtu alikuwa na mgonjwa, akaanza kuambiwa apeleke kuku. Akapeleka kuku.
Baadaye amtengenezee supu mgonjwa.
Akatengenezee supu, baada ya kutengenezea supu mgonjwa. Anatoka pale, mganga anaanza kuomba mbuzi mweusi. Akitoka pale unapata huyu mtu atauza karibia kila kitu alichonacho. Na yule mtu mara nyingi huenda hata hapati msaada. Yaani anaendelea kuteseka katika hali yake ile ile. So tunapoangalia matokeo ya kutisha mizimu tugundue kitu kimoja. Tunapoangalia somo hili kama mafungu tuliojifunza kwamba tumeelewa kwamba kifo, mtu anapokufa hajui neno lolote kwa mujibu wa Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5. Na kama hajui neno lolote, basi pale ambapo tutajaribu kutafuta taarifa zake kwa waganga au wachawi, au pale ambapo unajua watu siku hizi wengine wanaogopa hata kutembea usiku, wanasema nikitembea usiku kuna kitu nitakutana au kukatisha katikati ya makaburi.
na mzimu, Hawawezi watu kupita makaburi.
Katikati ya makaburi, hapana. Hiyo ni nadharia imekuja kujengwa na watu wameanza yani yanaleta matokeo ya kutisha kwa sababu imani ya watu sasa inapotea kwa Mungu, yani inaanza kuaminishwa katika vitu ambavyo sio vya msingi. Nimependa nukuu ambayo tunayo katika somo la wiki la siku ya leo ambayo iko katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 452 inasema, nadharia ya kutokufa kwa roho ilikuwa mojawapo ya mafundisho ya uongo ambayo Rumi iliyachukua kutoka kwa upagani ikajumuisha katika dini ya Kikristo. Leo hii dini ya Kikristo tunaamini kwamba sio dini zote, naomba nirudie hapo. Baadhi ya madhehebu ya Kikristo yananukuu kwamba watu wanapokufa kuna wengine ambao wanaenda mbinguni na kuna wengine ambao wanapotea milele, kwa maana wanaingia kuzimu au wengine wanatumia neno jehanamu, wakijaribu tu kuelezea kwamba wafu wanapokufa wanaelekea huko, lakini huo sio kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu kama tutakavyozidi kujifunza, Biblia inazungumzia kifo kama usingizi tu. Wale wafu hawajui neno lolote, wamelala. Na pale ambapo wengine wameingia katika namna hata wanaenda kwa ajili ya kuwaombea watu waliokufa. Yaani kuna sala ambazo zimewekwa maalum kuomba watu kwa ajili ya watu waliokufa. Na imeenda mbali zaidi, kuna watu wanaamini kwamba kuna watakatifu fulani wameshapalizwa mbinguni, tunaweza kuomba kwa kupitia wao kutokana na hao tayari wako mbinguni. Haya matokeo yanakuja kuwa ya kutisha kwa sababu maombi yao hayaendi kwa Mungu. Ibada yao kama haiendi kwa Mungu, swali linakuja, inaenda wapi?
Na utaona kwamba kama ibada yao haiendi kwa Mungu, lazima inaenda kwa mwanzilishi wa mizimu. Kwa hiyo utaona kwamba mwandishi ambacho anajaribu kutuonyesha katika mada ya leo ni kutuonyesha hizi ibada. Kumbuka hata mada iliyopita tulikuwa ilikuwa imejenga katika ibada ya Mungu na ibada ya shetani, ambayo ilionyesha kuna muhuri wa Mungu ilikuwa ni Sabato ya Bwana, lakini muhuri alama ya mnyama ilikuwa ni Sabato bandia. Sasa huyu huyu ambaye anapambana na Sabato ndio huyu huyu anayepambana na mambo ya umizimu, kuaminisha watu. Nakumbuka kipindi fulani tulikuwa tunasoma shule moja ya msingi, na hiyo shule ilikuwa iko karibu na makaburi. Nakumbuka kipindi tulikuwa wadogo, majirani walikuwa wanatuambia kwamba usipite kwenye makaburi saa 6 mchana, sijui usipite usiku. Yaani ile ni mazingira ambayo shetani anajaribu tu kuweka. Na ndio maana hata wakati mwingine wewe vibaka wanao na akili akikuibia anakimbia makaburini, anajua utaogopa kwenda makaburini kwa sababu shetani alishakuonyesha kwamba makaburini ni sehemu mbaya. Na ndio maana utaona vitu vingi ukipita katika sehemu za makaburi utaona vitu vingi vilivyoibiwa vimeenda kufunguliwa kule makaburini. Unakuta nguo, vitu nani wamechukua vya muhimu vingi wameviacha kwa sababu ya watu kuweza kuogopa. Niliona ulikuwa na neno karibu, afu ndio kaka pale atamaliza.
Mimi naweza nikasema kwanza, cha kwanza unajua kwa jinsi tunavyoishi, unajua ukisoma kwenye hii nini inaitwa wa Mhubiri 1 mstari wa 14 anasema, nimeona yote yanayofanywa duniani, yote ni bure, ni sawa na kufukuza upepo. Kwa hiyo yani maisha yote tunavyoishi tunaishi ili tuwe yani ili mwisho wa siku yawe na umuhimu, ili kwa tumaini ambalo tunalo mwisho wa siku tuweze kwenda mbinguni, tuweze kumuona Mungu tena. Na pia tuna yani tumaini letu baada ya kifo ndio hilo, kwamba kufufuliwa tena na mwaliko wa malaika kama tulivyosoma kwenye fungu la kukariri. Lakini sasa ukitoa hilo, kama unavyosema kuna baadhi ya madhehebu ambao wanaamini labda kuna purgatory. Sasa kuna umuhimu gani wa kujaribu sana kufanya maisha yangu yawe na maana? Kwamba tayari baada ya hapo naweza nikaenda sehemu nitalipia dhambi zangu zote.
Haina maana tena ya mimi kuanza kufanya chochote cha maana. Yaani nikishindwa sasa hivi sawa, nikiweza ni sawa. Lakini sasa pia unaona, yani kwanza mambo yote chini ya jua, yani inafanya mambo yani kwamba kama hauwazi kifo. Unajua kifo ni kitu ambacho kinatisha kweli. Maana tangu mdogo tuseme kwa mtoto mdogo mpaka siku anajifunza kifo. Unajua wengine wanajua kuhusu kifo wakiwa tayari wameshaanza kwenda shule. Wengine wanajua kifo bado mdogo, yani hata hajui kuongea vizuri, anaanza kuona mzazi wake amekufa, ndo aanze kujiuliza kifo ni nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa ni ile mtu akijifunza kifo tayari mpaka leo bado ni kitu ambacho hatuwezi kukielewa. Na hata kama tukikielewa kwa maneno hatuwezi kukikubali. Maana utaweza kuona mtu mwingine amefiwa, lakini we mwenyewe ukifiwa huwezi ukakubali kirahisi. Yaani ni kitu ambacho tayari nafsi zetu haziko tayari kukubali hicho kitu. Ni kitu kigumu kukabiliana nacho katika maisha. Lakini sasa shetani kukitoa hicho kitu na kuweka umizimu, tayari ametupa tumaini jipya. Tayari hapo tunapewa yani ile ahueni kwamba bwana yule sio kwamba amekufa, yupo tu sehemu nyingine, naweza nikaongea naye, naweza nikamuita ninapomhitaji. Yaani hiyo inatupa tumaini lingine ambalo sio tumaini la mwaliko wa malaika.
Tumaini bandia.
Tumaini bandia ambalo kama tulivyosoma kwenye fungu la kukariri, yani ndio tunaona kwamba tumaini sasa linageuka. Hautegemei tena ujio wa Yesu, unategemea Bwana, kwani wenzangu si bado wapo, wenzangu bado, yani inakuwa sasa maisha yanaendelea tu kama kawaida. Hata nikifa bado nitaenda tu kwenda kwa wenzangu, tutaendelea kuishi, tuko hapa hapa, lakini tuko sehemu mbili tofauti. Lakini sasa hiyo ndo nini, ndo somo linavyosema, yani ndo matokeo yanayotisha kwamba sasa maisha yanaendelea as usual, haina shida ya kufanya chochote.
Matokeo ya kutisha
Kama haufi kweli utaishi.
Asante. Hapa unajua umizimu ni wa ajabu sana. Ukiangalia kiuhalisia umeteka maisha ya wengi sana, na ndio maana mwandishi na mtunzi wa Biblia anapotuonyesha kuhusiana na umizimu, anahitaji kuziondoa nafsi zetu kuhusiana na dhana tunazoziamini. Ukienda kwenye jamii nyingi utagundua kwamba hasa mwezi wa 12 zinatumia sana kuwa na ibada za wafu. Wanaenda ujenzi wa makaburi, kama ibada zinaendelea pale, ni kitu ambacho shetani amewaaminisha watu wakaona kama ibada za wafu zina umuhimu sana. Ni kitu ambacho ni mizimu na ushetani ambao kitu ambacho kinachangia kingine katika swala la umizimu ni hadithi. Kumekuwa na vitabu vingi sana, na kwa bahati mbaya au nzuri, useme ni bahati mbaya kwa sababu watoto wengi hata wanaojifunza novels hizi nyingi sana zina, ukiangalia nyingi utakuta zinaongea mambo ya spiritualism, hayo mambo ya umizimu. Na kwa hiyo kijana ili arekebishe, anajifunza ili kukomaza kuelewa Kiingereza vizuri, lakini katika kuelewa Kiingereza vizuri kunampelekea anajifunza vitu ambavyo vinaathiri fikra zake na mawazo yake. Kwa hiyo pia hiyo ni nadhani tunawapa kama challenge wazazi. Hakikisha vitabu au novels ambazo unampa mtoto kwa ajili ya kujifunza, hakikisha mzazi umevipitia, au kama hata hujui hiyo lugha, hakikisha uombe mtu mwingine akusimulie, je, kitabu kinahusiana na nini, ili kisiweze kumharibu mtoto. Lakini pia vipindi vya televisheni ambavyo pia ni changamoto, lazima mzazi ujue. Ukiangalia vipindi vyote kabisa vinaongea tu juu. Kwa hiyo tunaenda kumaliza mwisho kabisa pale tukimaliziwa na kaka na kumalizia kitu cha mwisho, then tunafunga kipindi chetu cha leo.
Jambo jingine pia kwenye siku hii ya Jumapili, ndugu mwenyekiti, yako mambo mawili ambayo natamani ni yazungumze, matokeo ya kutisha ya umizimu. Haya matokeo yalianza kuwapata Waisraeli tangu ile zamani. Wakati Mungu amewaambia wasiende kwa Waamori na hakuna chochote watakachokipata kwa Mungu wa Nikron, Mungu alitaka wajue hasa. Na ndiyo maana matokeo makubwa yaliyowapata kwamba wale wote waliothubutu kwenda kwa kuabudu miungu mingine waliuawa. Piga picha ndugu mtazamaji kwamba Mungu hawezi kufanya hivyo. Huenda kwetu leo utaamua kwenda kwa waganga, utaamua kuamini wafu kwamba unaweza kuwasiliana nao, huenda Mungu asikuondoe kwa wakati huu.
Lakini masomo haya Mungu anatamani ujue, ujifunze. Niseme tu kitu kimoja kwamba unajua kuna wakati kweli hatujui maana ya kifo, na ndio maana tunapata wasiwasi sana juu ya mambo haya. Na piga tu picha uko ndani, alafu rafiki yako au ndugu yako wa karibu amekufa, alafu mko wawili, ni usiku, umeme umekatika, TANESCO wamekata umeme. Kuna wasiwasi nyingi sana ambazo watu tunazipata. Hebu piga tu picha, yaani huyu mtu alipokuwa mzima mlikuwa mna chat, mnagongeshiana, yaani leo hii amekufa, amekuwa giant, kwamba anaweza kukufukuza ndani. Kwa concept hizi kama vile ambavyo madam amesema za kutokuamini kwamba aliyekufa kwamba hawezi kujua lolote, zinatupelekea kuamini mambo fulani. Kwa hiyo tunategemea mawazo kutoka nje ambapo ni vishawishi vikubwa vya Ibilisi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na yule ambaye unatusikiliza, ili uweze kuondokana na haya yote, weka maisha yako thabiti kwa Mungu, ili ujue ya kwamba utakapokufa matengenezo yote unayofanya sasa hivi ukiwa hai, vinginevyo hakuna tumaini lolote utakapokufa, na wala hakuna yeyote atakayekuwa na kuombea baadaye.
Asante, asante ndugu mtazamaji. Nikuache na hili. Uzoefu wako umekuwa upi kuhusiana na kujaribu kuelezea hali ya wafu kwa Wakristo wengine? Je, ni nini kama kipo ulichoona kama kinaleta matokeo mazuri? Nikukaribishe pia na kesho katika vipindi vya kesho tutaendelea kuwa na mada, na siku ya kesho tutakuwa na mada inayosema kifo katika Agano la Kale. Tutaenda kuona vifo mbalimbali katika Agano la Kale na kesho tutaangalia vitu muhimu sana ambavyo vitatusaidia katika kujifunza na kujifunza mambo ambayo yamekuwa na utata katika maisha yetu ya kila siku. Hebu tupate kuomba. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umeruhusu na leo tena tumejifunza somo hili, somo ambalo limekuwa ni gumu kwa watu wengi, lakini tunakusihi ukapate kuwasaidia, ukapate kulielewa vizuri somo hili, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amina.